Uislamu una historia ndefu kweli kweli ya kujitolea na ujasiri, ambapo maswahaba wa Mtume Muhammad walichukua jukumu kubwa katika kueneza na kulinda dini hii tukufu. Miongoni mwao walikuwemo mashujaa waliopigana hadi kufa kwao katika vita mbalimbali ili kuimarisha Uislamu. Katika makala hii tutachunguza maisha ya maswahaba 10 waliokufa shahidi vitani, tukilenga kuzaliwa kwao, harakati zao, vifo vyao na vita walivyopotezea maisha yao. Jina langu naitwa Amani Zuberi. Karibu. Mashujaa waliopigania Uislamu hadi kufa kwao wakiwa vitani, pamoja na habari muhimu kuhusu kuzaliwa kwao, harakati zao, kifo chao, sababu ya kifo, miaka waliokufa nayo na vita gani walivyofia. Miongoni mwa maswahaba shupavu kweli kweli na habari zao ni nzito. Wa kwanza ni Hamza bin Abdul Muttalib. Alizaliwa mnamo mwaka 566 CE, yani Komoni hia, huko jijini Maka. Alikuwa mjumbe wa Mtume Muhammad na mmoja wa Waislamu wa mwanzo kabisa. Alipigana vita vingi kweli kweli, ikiwemo ni pamoja na vita vya Badr. Alikufa mnamo mwaka wa 625 CE, vita vya Uhudi. Alipigwa mshale na Wahshi bin Harib. Alikufa akiwa na umri takriban miaka 59. Sahaba mwingine ni Mus'ab bin Umair. Alizaliwa mnamo takriban mwaka 594 CE huko Maka. Alikuwa ni mwalimu wa Uislamu na mjumbe wa Mtume Muhammad kwenda Madina. Alipigana katika vita vya Badr, lakini vita alivyokufa ni kwenye vita vya Uhudi ambavyo vilipigwa na mwaka 625 CE. Kifo chake alipigwa na askari wa Quraish na alikufa akiwa na umri wa takriban miaka 31. Jafari bin Abi Muttalib alizaliwa mnamo mwaka 590 CE huko Maka. Aliongoza Waislamu kwenda Habesh huko Ethiopia kwa ajili ya hifadhi. Alikuwa mmoja wa viongozi wa vita vya Mu'tah. Alifariki mnamo mwaka wa 629 CE katika vita vya Mu'tah. Alikatwa mikono yake miwili na kuuawa na askari wa Kirumi na alikufa akiwa na umri wa takriban miaka 39. Shujaa mwingine na habari zake zimesimuliwa kweli kweli na ni miongoni mwa mashujaa shupavu waliopambania katika kueneza dini ya Kiislamu. Huyu anafahamika kwa jina la Zaid bin Harith. Alizaliwa mnamo mwaka 581 CE huko Maka. Alikuwa ni mwana wa kupendwa kwelikweli na Mtume Muhammad na alipigana vita vya Badr pamoja na vita vya Uhud. Kifo chake kilisababishwa kwenye vita vya Mu'tah vilivyopigwa mwaka 629. Alipigwa na jeshi la Kirumi. Alikufa na umri wa takriban miaka 48. Khalid bin Said ni miongoni mwa maswahaba shupavu tena na hodari waliokufa vitani. Alizaliwa takriban mwaka 592 CE huko Maka. Alikuwa miongoni mwa Waislamu wa mwanzo kabisa na alishiriki vita vya Badr, ila kifo chake kilisababishwa na kwenye vita vya Ajnadaini. Alipigwa na jeshi la Kirumi na alikufa akiwa na umri wa takriban miaka 42. Abdallah bin Jahshi alizaliwa takriban mwaka 586 CE Maka. Aliongoza msafara wa kwanza wa kijeshi wa Waislamu. Alishiriki vita vya Badr, ila kifo chake kilitokana na vita vya Uhudi. Mnamo mwaka 625 alipigwa na mshale wa adui. Takriban miaka 39 ndiyo miaka aliyokufa nayo shujaa huyu. Saad bin Muadh alizaliwa mnamo mwaka 590 CE huko Madina. Huyu ni shujaa kweli kweli, tena kapambana na amepambana kweli kweli kuhakikisha Waislamu wanapata haki zao za kimsingi na amejitoa maisha yao kutetea dini hii ya Kiislamu. Alikuwa ni mkuu wa kabila la Aus na alishiriki vita vya Badr pamoja na Uhudi. Alikufa kwenye vita vya Handaki vilivyopigana mnamo mwaka 627. Alijeruhiwa na mshale kwenye vita. Alikufa takriban na miaka 37. Amri bin Jamuh ni shujaa miongoni mwa mashujaa, tena habari zake zimeelezewa kwelikweli katika historia ya Kiislamu. Alizaliwa takriban mwaka 577 CE huko Madina. Alikuwa ni kiongozi wa kabila la Bani Salama na alishiriki katika vita vya Uhud licha ya kuwa na mguu mmoja, ila alifariki katika vita vya Uhud vilivyopigana mnamo mwaka 625 CE. Alipigwa na adui wa Quraish na alikufa akiwa na umri takriban na miaka 48. Harithi bin Suraq alizaliwa takriban miaka 597 CE Maka. Alikuwa ni mmoja wa maswahaba waliohamia Madina.
Na kifo chake alikufa katika vita vya Badr vilivyopiganwa mwaka 625. Alipigwa na mshale kabla hata ya vita kuanza rasmi na alikufa akiwa na umri wa miaka 27 tu. Abdullah ibn Rawah alizaliwa takriban miaka 586 CE, yani Common Year, huko Madina. Alikuwa ni mshauri na kiongozi wa kijeshi katika vita vya Mu'tah, ila kifo chake alikufa mnamo mwaka 626 katika vita vya Mu'tah na alipigwa na jeshi la Kirumi na alikufa akiwa na takriban miaka 43. Kabla sijamaliza historia hii fupi ya maswahaba hawa mashuhuri waliotajwa katika historia ya Kiislamu, kwanza tu nikufahamishe maswahaba ni wengi kweli kweli waliopambana katika kutetea dini hii ya Kiislamu, ila leo nikapenda niwasimulie hawa 10 tu. Maisha ya maswahaba hawa yamebeba somo kuu la kujitolea kwa ajili ya imani na jamii. Kujitolea kwao muhanga vitani si tu kuimarisha Uislamu wakati huo, bali pia kulikuwa na msingi wa maadili na ushupavu ambao Waislamu wanaweza kuiga hadi hivi leo. Urithi wao unakumbukwa kweli kweli kwa heshima na unatoa motisha kwa vizazi vijavyo kuwa na uthubutu wa kusimamia haki hata wakati wa changamoto kubwa. Sasa na imani umeweza kuwafahamu walau kwa uchache. Jina langu naitwa Amani Zuberi. Tafadhali endelea kuungana na mimi ili uweze kupata mambo mazuri kweli kweli kwenye vipindi vijavyo. Hii ni Pman TV. Asante.